Leo ni tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Hii ni Morning Mwananchi, mimi naitwa Innocent Mashauri. Karibu nikufahamishe taarifa zote kubwa ambazo zimeandikwa kwenye kurasa za awali na za mwisho, na hii ni kutoka kwenye magazeti yetu siku ya leo. Mkononi niko na gazeti Mwananchi, lipo gazeti Thecitizen, habari za Kiingereza pamoja na gazeti Mwanaspoti. Tunakata kiu ya michezo pamoja na burudani. Kurasa wa kwanza JPM, gazeti Mwananchi anasema tutaishinda corona, awataka wananchi kuondoa hofu na kuchapa kazi kwa bidii, lakini amtumia ujumbe aika na vigogo kurejesha fedha zote za vizimba. Kuna habari nyingine, tatizo la nguvu za kiume pasua kichwa, madaktari waeleza athari na mzizi wa tatizo, lakini pia wametoa mbinu za kuepuka, na hii ndo habari njema zaidi. Sasa kuna vidonge hapa vimeelezewa vizuri kabisa, lakini kuna kitu kinaitwa booster, mchanganyiko wa mihogo mibichi, karanga pamoja na nazi, ndo maarufu sana, nafahamika kama booster. Lakini kuna kitu kingine hapa, alkasusu pamoja na hashua. Bwana, hii ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatajwa kuongeza nguvu za kiume, si mchezo. Supu ya pweza pia haijaachwa. So 90% kwa mujibu wa wataalamu ni kwamba 90% hasa vijana wanasaka tiba kubaini athari za kisaikolojia, imeandikwa hivyo. Hili lilikuwa tatizo kubwa sana. Lakini pia ukurasa wa 6 gazeti Mwananchi, Bulaya na Mhagama watoa na jasho, Kasheshe maisha ya milimani Mwanza, habari kamili ukurasa wa 5. Kutoka bungeni, Ndugai anasema mikopo elimu ya juu ni biashara, habari kamili ukurasa wa 2. Lakini leo Ijumaa na kila Ijumaa huwa kuna mawaidha katika ukurasa wa 9 leo, hakika Mungu hawapendi wenye kiburi, imeandikwa hivyo, na huu ujumbe wafikie wenye viburi wote nchini. Ukurasa wa 32 gazeti Mwananchi michezo na burudani, kuhusiana na ligi ya mabingwa Simba na AS Vita, vita ya kisasi, imeandikwa hivyo. Hii ni Datu Kinshasa. Lakini pia nakukumbusha kwamba tuko live kabisa, soma tukio yote kuhusiana na mechi hii, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, unakutana na kila kitu mubashara kabisa. Lakini wadau wapishana kutemwa kwa Etienne, imeandikwa hivyo. Acha nikupitisha kwenye kurasa za gazeti Thecitizen. Habari kubwa zaidi ni namna gani utumaji wa pesa utakavyokuwa rahisi kabisa, na hii ni kuanzia Julai. Sasa imeandikwa kwa upana kabisa na wahusika wameelezea kwa kina ili swala. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili, ndio ukurasa wa pili unakutana nayo. Lakini pia kuna taarifa kuhusiana na JPM alichokizungumza, magonjwa yote tutayashinda kwa msaada wa Mungu, ukurasa wa kwanza gazeti Thecitizen. Na niko na gazeti Mwanaspoti leo, na Good News ilikuwa linatimiza miaka yake 20, si mchezo. Limefanya poa sana Mwanaspoti, ukurasa wa kwanza kabisa. Wanasema picha linaanza live kutoka Kongo. Bwana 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 bwana. Kuna rekodi za Simba hapa zimeelezwa vizuri kabisa ya kwamba Simba imecheza jumla ya mechi 51 za ligi ya mabingwa Afrika tangu mwaka 2002. So kuna utaratibu mzuri kabisa. Kapombe namuona, Wawa, Manula, Onyango, kuna Zimbwe, Lwanga, bwana bwana, Nyoni, Chama, Kagere. Kuna sabu imeorodheshwa pia hapa. Unaachaje kukosa kufuatilia mtanange huu live kabisa kupitia platform za Mwananchi Digital. Lakini Kaze ametaja mbinu mpya. Fiston apewa msala Yanga, na huyu ndo striker mpya ambaye atacheza mechi yake ya kwanza ligi kuu bara, ukurasa wa kwanza gazeti Mwanaspoti. Ukurasa wa mwisho michezo na burudani gazeti Mwanaspoti. Salah hauzwi, mabosi Liverpool wasema haondoki, haondoki kabisa. Lakini tetesi za mastaa majuu, Man City yajiapiza kwa Haaland pamoja na Messi, imeandikwa hivyo. Lakini Mwanaspoti tumetimiza miaka 20, hilo usilisahau kabisa. Hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Good morning.